Nimekusogezea tena story ya historia sasa hivi ni moto, ni moto kweli kweli, na inamuhusu mwanadada Lulu Diva pamoja na mpenzi wake sasa hivi anayetokea nchini Kenya. Nashindwa kuelewa hivi nchini Kenya kuna nini, kwa sababu tunaangalia sasa hivi wakaka wengi kama staili fulani hivi wametekwa na wadada wa Kenya. Tunashindwa kuelewa hivi nchini Kenya sasa hivi kuna nini, kama staili fulani hivi wasanii wengi sana na watu maarufu kama pia wameanza tena kutekwa kimahusiano ama kimapenzi na wasanii wenzao ama pia watu maarufu ambao wanazidi kujituma na kufanya vizuri pia kutokea nchini Kenya. Kama tunavyofahamu, mwanakaka Diamondplatnum ameweza pia kuchukua mpenzi ama kuwa na mpenzi kutoka nchini Kenya, na sasa tunashindwa kuelewa nini hasa kina wafanya wasanii mbalimbali ama watu maarufu kuwa na msukumo wa kutoka kabisa nje ya TZ na kuelekea nje ya nchi kwenda kutafuta wapenzi ama watu ambao wanaona kwamba wao wanawakubali. Vile vile tukiangalia pia mwanakaka Alikiba ameweza kabisa kutoa mguu wake huku TZ, ukiachilia mbali yeye kuwa na wanawake wengi pia na watoto, kuwa na mahusiano pia kimapenzi na mwanadada Jokate Mwegelo, lakini akaweza kumwacha na kwenda kuoa mwanamke mwingine kutokea nchini Kenya. Sasa hivi nimekusogezea story hii sasa ya mwanadada Lulu Diva, na akaweza kumtambulisha sasa rasmi mpenzi wake mpya kabisa kutokea nchini Kenya. Guess ni nani? Mimi nakusogezea na kuambia ni nani, kwa sababu nahitaji wewe uendelee kupata story na kufahamu mengi. Kwa hiyo nakusogezea kabisa hii story ili uweze kufahamu ni mwanakaka gani ambaye sasa hivi ameuteka na kuchukua moyo wa mwanadada Lulu Diva. Na kama tunavyofahamu, mwanadada Lulu Diva ni mwanadada fulani hivi ambaye ni mtulivu sana, hana skendo nyingi sana katika mahusiano, akiendelea kusifiwa kabisa kwamba yeye ni mwanadada ambaye huwa anafanya vizuri na akijituma. Na kuna baadhi ya message ambayo aliweza kuiandika katika ukurasa wake wa Instagram, akaweza kuzungumzia masuala ya mahusiano. Kwa kipindi hicho yeye alikuwa yuko single na aliweza kuhojiwa, akawa anadai kabisa yeye sasa hivi anaona focus kwenye future yake bana, atafute chapaa, alafu masuala ya mahusiano ni baadaye sana. Sasa aliweza kufunguka kipindi fulani hivi, tunafanya throwback ya time, akaweza kuandika maneno haya ambayo nakunukulia wewe hapo ili uweze kufahamu kitu ambacho mwanadada huyo aliwezaga tu kushauri ama kuandika kinachohusiana na mahusiano. Na nukuu kama ifuatavyo kutoka katika akaunti ya mwanadada Lulu Diva ya Instagram alivyoweza kuandika haya hapa. Kwanza kabisa aliandika, sio kazi ngumu sana kuelewa mwanamke anayekupenda kiukweli. Mwanamke anayekupenda kweli hawezi kukuomba wewe kitu chochote, bali atachohitaji kutoka kwako sana sana ni muda wako na attention yako kwake. Hayo mengine kuhusu pesa, outing, shopping na mengineyo, unatakiwa tu kujiongeza wewe kama wewe mwanaume, na sio tu kubweteka na kupendwa, kwa sababu mwanamke wako anahitaji matunzo vile vile. Anachohitaji mwanamke ni wewe tu na your time, muda wako. Wanawake wameumbwa na moyo strong, lakini katika swala la mapenzi na hisia wako sensitive sana. Wanahitaji kupendwa na wanahitaji kuona akijaliwa. Mwanamke akikupenda kweli kutoka moyoni mwake, anahitaji awe na wewe muda mwingi, hata kutext mara kwa mara, atakupigia simu every time when she feels she wants to talk to you. Na pia atakuwa kama mtoto mdogo anayehitaji kupendwa, kukumbatiwa, kubebwa na kutizamwa kwa umakini. Mpende sana mwanamke wako wa aina hiyo. Muda mwingine aweza kuwa anakufuatilia sana mpaka unajiuliza nina date na shushushu ama nini? Ila unapaswa kutambua kuwa anakupenda kwa dhati na anataka ajihakikishie kuwa yupo peke yako kwako. Ukipata mwanamke wa aina hiyo, hebu tulia, usimuumize, wachana na mitambo mingine. Utazunguka bucha zote, lakini nyama ni ile ile. Sana sana tu utamaliza nauli yako na nguvu zako za kuzunguka kila bucha. Hayo ni maneno ambayo aliweza kuandika mwanadada Lulu Diva kipindi fulani hivi hapo nyuma, si muda mrefu sana, ila ndivyo ambavyo aliweza yeye kufunguka na kuandika. Watu sasa wakawa wanajiuliza Mbona Lulu Diva ana mpenzi ama ndo sasa hivi ameshapata mtu ambaye anamuelewa? Kwa hiyo akaamua kuandika hayo kabisa kwamba mwanamke akikupenda bana ni wewe tu kutulia kabisa. Anaweza akafanya vitu vingi sana, lakini kama amekuonyesha heshima alafu anakurespect kwa sababu ni uhalisia na ni kitu ambacho kipo kikweli kuhusiana na jinsi ambavyo wanawake wameumbiwa mioyo ya kupenda. Yaani mwanamke akikupenda ni tofauti na mwanaume, yeye anakupenda serious kabisa. Ingawa sasa hivi kuna wadada wa mjini bana sasa hivi ambao huwa wanazingua kinoma noma na kufanya wanawake wengine kuonekana kama si wa kweli, ila kwa asilimia kubwa sana ukimpata mwanamke bana akakuelewa huwa anatulia kinoma noma. Sasa muimbaji huyu Lulu Diva ameweza kumtambulisha rasmi kabisa Jaguar kutoka nchini Kenya kuwa ndiye mpenzi wake mpya. Pia watavishana pete siku ya Jumapili, tunazungumzia this Sunday, yani kwamba ni Jumapili hii hapa ya tarehe 28 mwezi huu huu wa 7 mwaka huu huu wa 2019 pale Life Park Mwenge at Maisha Club Dizim. Pia atapiga bonge ya show. Na pia wawili hao kwa sasa ni kwamba tu ni wapenzi, yani wale wapenzi wa kupika na kupakua. Na safari za Lulu Diva ambazo huwa anazifanya nyingi sana kwenda nchini Kenya, ambavyo zimekuwa kwa sasa hivi haziishi. Sasa akawa akiulizwa anadai kabisa ya kwamba yeye anaenda kikazi, lakini watu wamekuwa na mashaka mengi kwa sababu hayo mapozi sasa ambayo huwa anatupia akiwa amekaa na mwanakaka Jaguar, kiukweli ametia wasiwasi na yakaweza kabisa kuridhisha na kuamini kabisa ya kwamba penzi limepamba moto bana. Sasa hivi ni mapenzi ya kupika na kupakua yeye na mwanakaka Jaguar, wakiamini kabisa ya kwamba wanaonyeshana mahaba ama mahusiano ambayo ni sahihi, ambayo wao wanaamini kabisa kwamba watatoboa na kufika mbali. Ndicho ambacho sasa hivi kinaendelea kwa mwanadada Lulu Diva. Na kama tunavyofahamu, mwanadada huyu ni mwanadada mpambanaji na akisifiwa kabisa kuwa ni mwanadada anayeongoza kwa utajiri kwa hapa TZ. Yaani kuna wanadada wengi ambao ni matajiri, lakini tukiingia katika industry ya music, mwanadada ambaye yuko peke yake, yani hana mpenzi wala nini, ni mwanadada ambaye anaongoza kwa kuingiza pesa nje ya mziki. Yani yeye kibusiness tu anaingiza pesa ndefu sana kwa wiki, akipiga mahesabu yake ni mahesabu marefu, kwa sababu hata jinsi anavyoishi maisha yake luxury nini, anafanya vitu ambavyo ni amazing na watu wanamkubali. Akiendelea kusifiwa kabisa ya kwamba pia ni mwanadada ambaye huwa ana spend luxury, yani anaishi maisha fulani hivi ya bata sana kuliko wanamuziki wote. Na mwanadada Lulu Diva si kwamba ni mwimbaji ambaye ameingia sana ama amewekeza sana katika upande wa music, hapana. Pia ni mpambanaji, ni mfanyabiashara na biashara zake mbalimbali huwa anazifanya, anapiga kazi mbalimbali, lakini pia katika mziki ameweza kuwekeza. Na wimbo ambao uliweza kumtambulisha mwanadada huyu na watu wengi sana wakamfahamu, alikuwa anafahamika ndio, lakini alihit zaidi na akamake headline sana sana na kupata viewers wengi katika ule wimbo wa Ona ambao aliweza kuuimba yeye pamoja na Rich Mavoko. Wimbo ule ulimpa shavu kinoma noma pia kwa sababu ya video ambayo aliweza kufanya, kwa sababu aliondoka na miondoko ya kimbelembele ambayo huwa wanapenda kufanya kama mwanadada Beyonce pamoja na Nicki Minaj. Kwa hiyo ile video pia ilimpa shavu kwa sababu ilikuwa inafananishwa na video ambazo anapenda sana kuzifanya mwanadada Nicki Minaj pamoja na Beyonce. Kwa hiyo akaendelea kupata shavu kulingana na ngoma ile ya Ona, watu wakamfahamu sana na akazidi kumake headline. Sasa sasa hivi tu amefunguka na kueleza hilo hapo ambalo sasa hivi linaendelea katika maisha yake, na yeye akiamua kabisa kukacha hapa TZ na kwenda kutafuta mpenzi mambele. Tunashindwa kutambua kwani nini ambacho wanakaka ambao wako hapa TZ wanashindwa, kwani imekuwaje mpaka mwanadada Lulu Diva akaamua tu kuchoropoka na kuondoka kwenda kutafuta mtu kutoka nchini Kenya? Na kati tunafahamu kuna wanaume wengi ama tunasema wanakaka wengi ambao wako single na lazima tu wanamtupia jicho mwanadada Lulu Diva, lakini inaonekana kama mwanadada Lulu Diva lazima amekuwa kama hakubali kabisa kitu ambacho anazidi kufanyiwa na wanaume kutoka Bongo bana, kwa sababu Ameweza kuandika yale pale kwamba ukimpata mwanamke ambaye anakuheshimu, anakupa kila kitu, anakufanyia hivyo kulingana na ile caption ambayo aliweza kuiandika, basi unatakiwa umheshimu kwa namna moja ama nyingine, na kuamini kabisa ya kwamba mwanamke ni mtu strong sana na ameumbiwa hivyo. Kwa hiyo huwa akipenda anapenda serious. Kwa hiyo inadhihirisha kabisa jinsi ambavyo mwanadada Lulu Diva sasa hivi anamwamini kabisa mwanakaka Jaguar, na akiamini kabisa ni mtu ambaye atamfurahisha na kumtoa katika stage ambayo kwa sasa hivi yeye yuko na kumpeleka ingine. Na huko nchini Kenya ndiko ameona bara kuna mahaba, na ni uhalisia tu ya kwamba TZ kuna mahali ambapo tunakwama, si upande wa kina dada, si upande wa kina kaka, kwa sababu ukiangalia hata kwa mwanakaka Alikiba amekacha, ameenda Kenya kutafuta chombo. Mwanakaka Diamondplatnum amekacha, ameenda Kenya kutafuta chombo. Sasa hivi pia na mwanadada Lulu Diva ameamua kukacha pia, na yeye ameenda kutafuta chombo nchini Kenya, ikionyesha kabisa Kenya kuna watu bana wanajua mapenzi na wanajua ni jinsi gani ya kustick na mahusiano, lakini sio huku TZ tunazingua. Leo unaweza ukataka kuongwa, kesho ukawa una michepuko, yani vitu kama hivyo, mara udange, mara ufanye hivi, usitulie, mara upende kiki. Kwa hiyo huwa wanachoka, wanaona staili fulani, bora tutafute watu ambao wako cool, wako simple, mtu ambaye anaweza akajenga naye future ya. Ndio hivyo ambavyo kwa sasa hivi tunaenda, ndio mwendo ambao tunatembea sasa hivi kibabe babe. Ukiona kieleweki basi unaamua tu kukacha na kusoma gap sehemu nyingine ambapo panaeleweka zaidi. Hii ni Bongo Touch na mastori yote unayapata hapa hapa Bongo Touch. Cha muhimu sana wewe ni udrop tu comment yako uzungumze. Lulu Diva ametisha ama amezingua? Kama amezingua unaachia comment yako, alafu pia kama ametisha unasema kabisa kwamba yeah, this is it, Jaguar anamfaa Lulu Diva ama amfai? Mimi naona kama anamfaa, sijui kwako wewe mtazamaji wa Bongo Touch unaonaje? Drop comment yako na pia uendelee kuwasifia Wakenya kwa jinsi ambavyo wanazidi kujitahidi kuteka waimbaji ama watu maarufu ambao wanatoka TZ kwenda kutafuta vyombo nchini Kenya. Mimi ni Ania, nao ukiniita hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Nitoe shout out sana kwako wewe ambaye unazidi kutufuatilia Bongo Touch na unakubali kubaki na sisi ukiamini kabisa ya kwamba mastori yote matamu unayapata hapa, na ikiwa Bongo Touch ni ya kwetu sote. Chao.